Al-imanu billahi wa tauhiduh, ni kumwamini Allah jalla wa ala na kumpwekesha yeye. Kumwamini Allah jalla wa ala na kumpwekesha yeye subhana ni katika mambo yaliyokuwa makubwa yenye kuithibitisha na kuleta amani. Ndugu zangu, jambo hili la kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa uhakika wake ni jambo lenye kuileta amani bila ya mashaka fi dunya wal akhirah. Lakini amani itapatikana hapa duniani na kesho baada ya kuondoka hapa ulimwenguni. Amani hiyo itapatikana kwa kupitia njia ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakasa yeye katika ibada zake na pasi na kumshirikisha yeye na chochote subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allahu jalla wa ala, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin, wale walioamini na wala hawakuchanganya imani zao na dhulma, kwa maana ya shirki. Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, hao ndio wenye amani ya kweli na hao ndio watu walioongozwa, wenye amani ya kweli ambao Allah amewataja watu hawa, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm, wale walioamini na wala hawakuchanganya imani zao na dhulma, kwa maana ya shirki. Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, hao ndio watu wenye amani na hao ndio watu walioongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika tufahamu ya kwamba fakullama kamula tahqiqu al-imani wat-tauhid indaka ayuha al-muslim kamula al-amnu laka fi hayatika wa inda al-maut wa fi al-qabri wa yawm al-qiyama. Kila itakapokamilika imani kwako wewe na jambo la tauhidi likakamilika kwako, basi ndipo inapokamilika imani, inapokamilika amani katika maisha yako wewe mwanadamu. Amani hii imeletwa kutokana na tauhidi. Ni amani iliyokuwa haina mashaka ndani yake, ni amani iliyokubwa, haina wasiwasi. Ni mara ngapi mnasikia watu wanavyohangaika katika wale walioshikamana na ushirikina, wanahangaika kutembea huku na kule kwa ajili ya kuwatafuta waganga, kwa ajili ya kwenda kwa waganga, wanahangaika huku na kule kwa ajili ya kuwatafuta mbuzi wa kafara, mbuzi ambao wametafuta wanakaribia kuwakosa kutokana na vigezo walivyopewa, wakabakia kukosa amani katika nafsi zao kwa sababu ya kuhisi kuondoka tumaini la maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ambayo wameyaingia katika ushirikina yamewafanya wakose amani katika nafsi zao. Hivi ndivyo inavyotoweka amani katika nafsi ya mtu anapojifungamanisha na jambo la shirki. Lakini ni mara ngapi umepata utulivu katika nafsi yako kwa sababu ya tauhid? Umeshikamana na jambo la Allah subhanahu wa ta'ala, hauabudu mizimu, hauabudu vitu vingine vilivyokuwa kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala. Umepata amani katika nafsi yako, unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo amani utaipata katika maisha yako na wakati wa kufa kwako, katika kaburi lako na siku ya Kiyama, kabla ya kuingia peponi, kulingana na ukubwa wa imani yako ndivyo amani yako itapatikana katika nafsi yako. Kadhalika, kulingana na mapungufu katika tauhidi yako ndivyo yatakapopatikana mapungufu katika amani yako. Idhan fatahqiqu tauhid akbar wasilatin litahqiqi al-iman, kuithibitisha tauhidi na kuihakiki tauhidi katika nafsi yako ndiyo njia iliyo kubwa zaidi katika njia za kuihakiki na kuithibitisha imani. Akbar wasilatin litahqiqi al-amni, ni njia iliyo kubwa katika namna ya kuweza kuithibitisha amani.
Kadhalika tutambue ya kwamba kuithibitisha tauhidi kunakuwa kwa kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kwa wazi na kwa siri. Matendo yako unapoyafanya kwa wazi yote yaelekee kwa Allah. Matendo yako ya siri yote unayoyafanya yote yaelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotoa muongozo huo subhanahu wa ta'ala katika surati Al-An'am. Anasema aya ile 100 nambari 162, qul inna salati, sema Muhammad, waambie hao, hakika ya swala zangu mimi, wa nusuki, na ibada yangu ya kuchinja, wa mahyaya, na uhai wangu mimi, wa mamati, na kifo changu, lillah, yote hivyo ni kwa ajili ya Allah Rabbil Alamin, Mola mlezi wa walimwengu wote. Idhan la tarju illa Allah, usimtarajie yeyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usichinje isipokuwa kwa ajili yake yeye subhanahu wa ta'ala. Usiape isipokuwa kwake yeye. Alliq rajaaka billah, yafungamanishe matarajio yako na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. La tualliqhu bitamimatin, usiyafungamanishe matarajio yako na hilizi. Wala tualliqhu biarraf, na wala usiyafungamanishe matamanio hayo na yule mwenye kuitwa kuwa ni mtaalamu wa kuyajua mambo yaliyofichikana. Wala kahinin, wala matarajio yako usiyafungamanishe kwa kuhani. Fa inna dhalika la yuwafiqu ma'al iman, kwani hayo yote hayawafikiani na iman. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi inda al-Imami Muslim anasema, man ata arrafan, atakayemwendea mpiga ramli, fasalahu an shay'in, akamuuliza kuhusu jambo, lam tuqbal lahu salatun 40 laila, hatokubaliwa yeye swala zake siku 40. Naam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hatokubaliwa mtu huyo swala zake kwa siku 40. Hatokubaliwa swala zake kwa siku 40. Tayib, waqala aidha man allaqa tamimatan faqad ashraka, atakayetundika hilizi atakuwa amefanya ushirikina. Man halafa bighairi llahi faqad kafara au ashrak, atakayeapa kwa asiyekuwa Allah atakuwa amekufuru mtu huyo, au amefanya ushirikina, bali amefanya ushirikina. Idhan fahadhu al-abdi min al-amni bihasabi hadhihi min al-iman, hadhi ya mtu kunako na amani ni kulingana na hadhi yake katika imani. Al-amnu wal-iman mutarabitan. Ndugu zangu, tuelewe ya kwamba amani na imani ni mambo mawili yenye kuambatana. Idha wujida ahaduhuma wujida al-akhar, litakapopatikana jambo moja wapo katika hayo mawili ndiyo sababu ya kupatikana jambo jingine. Kama anna salamata murtabitatun bilislam, kama ilivyokuwa amani, kama ilivyokuwa salama, jambo hilo limefungamana na Islam na Uislam. Fakana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yarbitu bainahuma, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafungamanisha mambo hayo mawili, alikuwa akifungamanisha baina al-amni wal-imani, kadhalika alikuwa akifungamanisha baina salamati wal-islam. Na katika hayo ni yale alipokea al-Imamu Tirmidhi katika hadithi ya Talha, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana idha raa al-hilala, alikuwa anapouona mwezi mwandamo, qala, anasema Allahumma ahillahu alaina bilyumn, ewe Allah ufikishe mwezi huu kwetu kwa baraka, wal iman, na amani, bilyumni wal iman, kwa baraka na imani, wasalamatu wal islam, salama kadhalika na kwa Uislamu na kwa amani. Wa rabbi rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu mimi na Mola wako ni Allah. Akiusemesha ule mwezi ambao ni mwandamo, mimi Mola wangu ni Allah na wewe mwezi pia Mola wako ni Allah. Angalia hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafungamanisha mambo haya mawili, baina al-imani wal-amn wa baina as-salamati wal-islam. Fal-amnu lazimu al-iman. Ndugu zangu, tuelewe ya kwamba amani ni jambo lenye kulazimiana na imani, wa qarinuhu, na ndiyo muambata wake. Wasalamatu lazimatu lislami wa qarinatu, na salama ni yenye kulazimiana na Uislamu na ndiyo muambata wake. Tunakuta kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anayafungamanisha maneno haya mawili au mambo haya mawili, baina al-imani wa baina af'ali al-muslim, baina ya imani na baina ya vitendo vya Muislamu anapokuwa na wenzake, anayafungamanisha mambo haya na amani. Faqala sallallahu alayhi wasallam, almuslimu, Muislamu wa kweli, man salima almuslimun, ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenzake, min lisanihi wa yadi, kutokana na ulimi wake na mkono wake. Walmu'min, na muumini wa hakika kabisa, man aminahu nnas, ni yule ambaye watu wamepata amani, watu wamemuamini, wamepata amani. Aminahu nnasu ala dimaihim, watu wamemuamini, wamepata amani kutokana na yeye katika damu zao, kadhalika katika mali zao. Kwa hiyo lahidh, angalia hapa namna Mtume sallallahu alayhi wasallama rabata baina al-imani wa baina al-amni, alivyofunga mambo haya mawili baina ya imani na baina ya amani. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyafungamanisha mambo haya mawili, na Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi waumini kwa kuwabadilishia ile hofu kuwa amani. Amewaahidi waumini kuwabadilishia ile hofu kuwa ni amani. Alayhi salatu wassalam, anasema subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala wakati akiwa anawaahidi waumini ya kwamba ile imani waliokuwa nayo, tauhidi waliokuwa nayo, itakuwa ndiyo sababu ya wao kubadilishiwa hofu kuwa amani, itakuwa ni sababu ya wao kubadilishiwa hofu kuwa amani. Yaqulu Allahu ta'ala, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Allah amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu, waamilu salihati, na wakatenda matendo mema, la yastakhlifannahum fil ard, ya kwamba atawapa utawala katika ardhi, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alipowapa utawala waliopita kabla yao. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, na Allah subhanahu wa ta'ala atawamakinishia wao dini yao ambayo ameiridhia kwao. Allah subhanahu wa ta'ala atawamakinishia dini yao, dini ambayo Allah ameiridhia dini hiyo kwao. Wala yubaddilannahum, na Allah subhanahu wa ta'ala atawabadilishia wao min ba'di khawfihim amna, baada ya hofu waliokuwa nayo atawabadilishia kuwa amani. Akataja watu gani hao? Ni watu wenye sifa gani? Ya'budunani, ni wale watu wanaoniabudu mimi, la yushirikuna bi shay'a, hawanishirikishi mimi na chochote. Waman kafara ba'da dhalika faulaika humul fasiqun. Eleza Allah subhanahu wa ta'ala ahadi aliyoitoa, ahadi ya kupatikana amani.
Wa kweli wenye imani ya sawa. Lakini watu hawa ni wale watu wanaojipinda kisawasawa katika tauhidi, katika jambo la kumpwekesha yeye Jalla wa Ala. Hawafanyi ushirikina watu hawa. Hawa ndio watakaokuwa na amani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watakuwa na amani watu hawa, watabadilishiwa ile hofu waliokuwa nayo kuwa amani. Ni ahadi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tukasema njia kubwa kabisa ya kuweza kuileta amani ni kuhakiki katika mlango wa tauhidi, ni kuithibitisha tauhidi ya kweli katika nafsi zetu, kuithibitisha imani ya sawasawa katika nafsi zetu, na tukapiga baadhi ya mifano katika jambo hilo. Lakini njia ya pili katika njia za kuweza kuileta amani ni tahqiqu ad-du'a min wasaili al-husul al-amni min wasaili tahqiq al-iman, min wasaili tahqiq al-amni fi al-mujtama'at ad-du'a, katika njia za kuweza kuileta na kuithibitisha amani katika jamii tulizokuwa nazo ni kukithirisha kumuomba Allah Jalla wa Ala, kufanya maombi kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuletee amani, atudumishie amani iliyokuwepo, katika njia za kuweza kuileta na kuithibitisha amani. Fa innal amna minan ni'am ya ikhwani, kutufahamu ya kwamba amani hii ndugu zangu ni katika neema alizotuneemesha Allah Jalla wa Ala. Amani ni katika neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha sisi waja wake. Wan-ni'amu innama tutlabu min Allah Ta'ala, na neema zote zinaombwa, zinatakwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu yeye ndiye mwenye kuneemesha. Kwa ukiitaka amani kwako wewe mwenyewe katika nafsi yako, fasalillah. Ukiitaka amani kwa watu wako, muombe Allah. Ukiitaka amani katika nchi yako, muombe Allah. Ukiitaka amani, ukiitaka amani kwa umma wako, kwa jamaa zako na ndugu zako katika imani, muombe Allah. Jitahidi katika kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoomba Ibrahim alayhi salam, alivyoomba kuwaombea watu wa Maka, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuitikia maombi yake. Ayuha almuslim, ewe Muislam, fala takun kathira al-lawm, ewe Muislam, usiwe wewe ni mwingi wa lawama. Talumu daula wa talumu al-umara wa talumu al-usrata wa talumu al-ikhwana wa talumu ikhwatak wa talumu akhawatik wa talumu al-mujtamaat. Usiwe ni mwingi wa lawama kulaumu nchi, ukailaumu nchi kwamba ni nchi gani hii, ni nchi dhalimu yenye kufanya mambo ya kidhalimu, ni nchi gani hii inaua watu, watu wanauawa, watu wanapotea. Usiwe ni mwingi wa lawama kulaumu katika mambo hayo, bali wewe unatakiwa uwe ni mwingi wa maombi kumuomba Allah Jalla waala aifanye hali hii ni yenye kutengamaa katika jamii zetu hizi, kadhalika katika nchi yetu hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuwa sisi katika watu wa nchi hii, na wala hatuna nchi nyingine zaidi ya kwamba sisi ni watu wa nchi hii. Ushawahi kuiuliza nafsi yako kwamba ni mara ngapi ulinyanyua mikono yako kwa ajili ya kuwaombea watu katika nchi hii wawe salama, kwa ajili ya kuiomba amani, kama vile unavyonyanyua mdomo wako na kuanza kulaumu watu kadhaa, ukaona kwamba pengine hawa kwa uzembe wao hawa ndiyo sababu ya kupatikana mambo yote yanayopatikana katika mambo ya uharibifu katika jamii. Ushawahi kunyanyua mikono yako kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Ushawahi kunyanyua mikono yako kuomba kwa jamaa zako na ndugu zako wote wawe ni watu wenye kuishi kwa amani? Ushawahi kufanya hayo? Sasa Ibrahimu alayhi salam alipojua utukufu na umuhimu wa jambo la amani, alimuomba Allah katika nchi yake, alimuomba Allah kuwaombea wale Waarabu watakaokuja kuishi katika miji ile wawe ni watu wa amani, iwe ni nchi, ziwe ni nchi za amani. Aliomba Ibrahim katika surati al-Baqara aya nambari 126, wa idh qala Ibrahim, nakumbuka pale aliposema Ibrahim, rabbi ij'al hadha baladan amina, ewe Allah nakuomba, ewe Allah nakuomba ufanye kuwa huu ni mji wa amani. Ij'al hadha baladan amina. Hivi ndivyo walivyokuwa manabii, walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie amani watu wao, nchi zao ziwe ni nchi zenye amani. Manabii wote walimuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika yale yenye manufaa na watu wao. Lakini Ibrahim anatuonesha katika dua hii alayhi salam kwamba kitu kilichokuwa na umuhimu na thamani kwa watu katika nchi yao ni amani, na ndiyo maana akaiomba dua hiyo, Rabbi ja'al hadha baladan amina, ee Mola wangu naomba ujalie huu kuwa ni mji wa amani, amani ipatikane hapa, amani isitoweke. Kwa miongoni mwa njia zilizokuwa kubwa za kuweza kuivuta na kuileta amani ni kufanya maombi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watu kumlilia na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Tujalie sisi minal aminin, katika watu waliokuwa na amani katika nafsi zao, katika watu waliokuwa na amani katika jamii zao, watu wawe na amani katika maisha yao, ili waweze kuendelea na harakati zao na maisha yao ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewakadiria maisha yao ya kila siku. Hivi ndivyo unatakiwa kuwa Muislamu, kwa sababu jukumu lako wewe ni kuhifadhi ile amani. Lakini kabla ya kuhifadhi, kuna vitu vinavyoweza kuivuta na kuifanya kwamba amani ibakie, kuendelea kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati anapouona mwezi mwandamo anaomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma ahillahu alaina bilyumni wal imani wassalamati wal islami wattawfiqi lima tuhibbu wa tarda rabbi wa rabbuka Allah. Ewe Allah, ufanye kuwa ni wenye kuingia mwezi huu kwetu sisi kwa amani na baraka na imani na salama. Kadhalika alislam walislam, uwe ni wenye kuingia huu kwetu sisi ukiwa ni amani, watawfiq, na kwa taufiki yako Allah, kwa yale uyapendayo na kuyaridhia. Rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu mimi na Mola wako wewe ni Allah, akiusemesha ule mwezi ambao aliokuwa akiusemesha. Enyi ndugu zangu katika imani, tufahamu ya kwamba dua ina nafasi kubwa katika upande wa kuweza kuivuta imani na kuweza kuibakisha imani. Kwa kusema haya, leo tutafikia mwisho katika kipindi chetu yale ambayo ni majukumu ya Muislamu katika jamii yake, na tumeangazia leo katika jukumu moja ambalo ni kuhifadhi na kuilinda amani katika jamii ambayo Muislamu anaishi. Lakini tumeona pia vitu ambavyo vinaweza kusaidia kwa kiwango kikubwa kabisa katika kuivuta na kumuomba Allah tubakishie amani hii, ikiwemo katika vitu hivyo ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ikiwemo katika vitu hivyo ni kushikamana na imani ya sawasawa, kushikamana na tauhid, kuto kufanya shirki, kuto kufanya yale ambayo itapelekea kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake. Na mpaka kufikia hapa Tutasimamia katika nukta hiyo. Napenda kutoa shukrani zangu kwa wote ambao tuliokuwa nao pamoja katika kipindi hiki, wakawa ni wenye kusikiliza. Allah subhanahu wa ta'ala awalipeni, yeye ndiye ambaye mwenye kuwalipa waja wake, na Allah subhanahu wa ta'ala awajalieni kuwa ni katika watu wenye kufuatilia na kusikiliza yale yaliyo mazuri na kuyafuata na kuyafanyia kazi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia, tutakutana tena katika wiki nyingine inayofuata katika kuyasoma yale ambayo ni majukumu ya Muislamu katika jamii anayoishi. Nirudishe maiki hii kwa ndugu yangu mwongozaji Abu Ibtisam Isa Tanzani Al-Ifriqi, hafidhakallah ya akhana, uweze kutupa mwongozo wa yale ambayo yanayofuatia. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.
Naam, amin wa iyaka. Allah kubariki sana shekhe, kwa hakika umezungumza maudhui muhimu sana hasa katika zama hizi ambazo tupo nazo. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala akulipe kila la kheri na akubariki katika umri wako, akupe umri mrefu wenye manufaa ili tuendelee kustafidi zaidi na zaidi. Najaribu kuangalia maswali hapa kwa ndugu zetu waliokuwa wanatufuatilia katika YouTube. Kuna mmoja anaitwa Ahmad Hamad, yeye anasema anatupata kutoka Nairobi, na upande wa Google Meet huku takuwa hakuna maswali, basi nadhani tuishie hapa. Na kama kuna maswali, nadhani hakuna maswali, tuishie hapa na tujiandae kwa ajili ya kipindi kingine ambacho kitakachokuwa ni siku ya Jumatano inshallah, muda ule ule saa 3:30, na siku ya Alhamis na siku ya Ijumaa kadhalika. Allah awalipe kheri na awabariki kwa ufuatiliaji wenu. Tuishie hapa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.